Tunaendelea tulipoishia. Safari hii Tundu Lissu hajaja kwa utani, amekuja na mbinu ya wakili ambaye ana lengo moja, kumwonyesha jopo la majaji kwamba shahidi anatoa ushahidi wa mahakamani ambapo haukuandikwa kabisa kwenye maelezo yake ya polisi. Na hapa, msikilizaji, ndipo kesi inapogeuka, kwa sababu mahakama inapenda kitu kimoja, rekodi. Tundu Lissu akaingia kwa audit ya shahidi kama mkaguzi wa hesabu. Kila kitu alichosema P7 mahakamani, Tundu Lissu alikiuliza, kipo au hakipo kwenye maelezo yako ya polisi? Na P7 akajibu mara kwa mara, hayapo. Hii ndiyo kauli inayokuwa ikijirudia kama refrain ya wimbo. Tundu Lissu akaanza na kauli nzito, waeleze majaji kama hayo maneno kuhusu majaji yapo. P7 akasema hayapo. Tundu Lissu akaongeza, je, uliandika kuhusu polisi bila kuiba kula? P7 akasema hayapo. Hapa Tundu Lissu anafanya kitu kikubwa, anaonyesha kuwa maneno ambayo yanaonekana ndio msingi wa kosa hayapo kwenye statement. Na hii ni muhimu kwa kesi ya uhaini kwa sababu uhaini haujengwi na hisia, unajengwa na ushahidi thabiti. Tundu Lissu akaenda mbali zaidi. Umetaja tume ya uchaguzi hata mara moja? Umetaja uchaguzi wa mwaka 2024 hata mara moja? P7 akasema sijataja na hamna. Hapa Tundu Lissu anaonyesha kitu. Shahidi anajaribu kuipa kesi mazingira ya kisiasa, yaani uchaguzi, tume na kura, lakini hayakurekodiwa. Kwa hiyo mahakama inaweza kujiuliza, je, mazingira haya yanaongezewa baadaye ili kuifanya simulizi ionekane nzito? Tundu Lissu akamuuliza, ulisahau ulichoandika polisi? P7 akajibu kwa kujitetea, nilikuwa naandika maelezo, sio kitabu. Msikilizaji, hapa kuna mjadala wa kisheria. Ndiyo, statement si kitabu, lakini kwenye kesi ya uhaini details ndiyo robo ya ushahidi, kwa sababu bila details, nani alisema nini, wapi, lini na kwa nia gani? Hivyo hoja ya sio kitabu haimsaidii sana shahidi. Tundu Lissu akauliza, umesema nilipata hamasa, yapo kwenye maelezo yako? P7 akasema hayapo. Hapa Tundu Lissu anataka kuonyesha shahidi anaongeza hisia, emotion, mahakamani, kwa sababu hamasa ni hisia na hisia zikitawala ushahidi uzito wake hushuka. Hapa ndipo Tundu Lissu alipomshika P7 kwenye ushahidi wa kidijitali. Tundu Lissu akauliza, uliingia YouTube kwa kutumia simu janja? Kipo? Uliingia kupitia channel ya Jambo? Kipo? Una akaunti ya YouTube? Kipo? P7 akajibu, sijataja, hayapo na sikusema. Hii ni pointi nzito sana kwa sababu kesi hii inategemea sana kwenye video, hotuba na maudhui ya mitandaoni. Sasa shahidi anaposema niliingia YouTube, lakini hakusema alitumia nini, akaunti gani, chaneli gani, basi ushahidi wa kidijitali unakuwa dhaifu. Na Tundu Lissu hapa anajenga hoja ya msingi sana. Mahakama haiwezi kumhukumu mtu kwa ushahidi wa niliona tu bila nyaraka. Hapa Tundu Lissu anafanya kitu cha hatari sana. Anauliza, kusisitizana kuunga mkono kauli za Lissu ni kosa la jinai? P7 anauliza, mimi sijui, sio mwanasheria. Lakini Tundu Lissu hakulizika, akaongeza, mnasisitizana kuunga mkono kauli zangu za kuzuia uchaguzi ni kosa? P7 akasema ni kosa, ndio maana tukakamatwa. Msikilizaji, hii ndio sehemu P7 ya kujichoma, kwa sababu Tundu Lissu akaja na swali la mwisho la kisheria. Je, ulipelekwa mahakamani kwa kosa hilo la kufanya fujo? P7 akasema hapana. Hapa Tundu Lissu anakuwa amepata contradiction. Kwa kifupi, shahidi anasema ni kosa, lakini hakuwahi kufikishwa mahakamani kwa kosa hilo. Kwa hiyo Tundu Lissu anaonyesha kwamba inawezekana hawakukamatwa kwa kosa hilo, bali kwa mazingira. Kwa hiyo ni hoja kubwa sana. Tundu Lissu akauliza, baada ya maelezo ya tarehe 3 mwezi wa 4 walihangaika tena na wewe? P7 akasema walisema nije niwe na ripoti. Tundu Lissu akasema walikuwa wanakuambia nini? Shahidi akasema nafagia nje na saini alafu naondoka. Hii ni sehemu ambayo inahitaji msikilizaji ashike pumzi, kwa sababu shahidi anaeleza kuwa alikuwa anaripoti polisi, lakini kazi yake ni kufagia. Kisheria hii inaibua maswali. Hii ilikuwa ni reporting condition halali au ilikuwa ni psychological control au ilikuwa ni njia ya kumweka karibu na polisi? Na Tundu Lissu hapa anataka jopo la majaji ione hiyo picha. P7 akasema ndio maana nimefika hapa, wewe ndio umenisababishia. Hii ni sentensi fupi lakini ni nzito sana, kwa sababu inaonyesha shahidi ana hasira, ana lawama binafsi na pengine ana motive ya kumuumiza mshtakiwa.
Na hii ni kitu ambacho mahakama huangalia, yani bias. Tundu Lissu akauliza, tarehe 17 mwezi wa 4 tukaambiwa tusubiri, kwani tunatakiwa tuhojiwe tena. P7 akasema kweli. Tundu Lissu akauliza, kwa nini walikuambia wakuhoji mara nyingine? P7 akasema sijui. Walikuambia wanakuhoji kwa ajili ya kesi hii ya kwangu? P7 akasema hapana. Hapa Tundu Lissu anaonyesha kuwa polisi walifanya mahojiano ya ziada, lakini shahidi hajui kwa nini. Na hili ni tatizo kwa sababu mahojiano ya mara ya pili mara nyingi hutumiwa kurekebisha statement, kuongeza maneno au kuimarisha simulizi. Tundu Lissu akauliza, umekujaje mahakamani leo? P7 akasema kwa miguu. Tundu Lissu akauliza tena, toka Kiranyi? P7 akajibu kwa basi. Tundu Lissu akauliza, nani alikupa nauli? Shahidi akasema mwanamke wangu. Pia Tundu Lissu akamuuliza, nani anayekuweka hapa mjini? P7 akasema mwanamke wangu. Hapa Tundu Lissu anajaribu kuondoa haja au hoja ya kwamba shahidi analipwa na serikali, lakini pia anatafuta picha nyingine. Shahidi ni mtu wa kawaida, hana uwezo mkubwa na anaweza kushawishika. Tundu Lissu akafunga kwa swali, tangu tarehe 17 mwezi wa 4 mmekuwa mkiwasiliana na polisi? Shahidi akasema hatujawahi kuwasiliana tena. Msikilizaji, hapa Tundu Lissu anaacha kitu kwa majaji. Sawa, unasema hamjawahi kuwasiliana, lakini uliripoti ukifagia, ukisaini na unaondoka. Kwa hiyo communication ilikuwa ipo, lakini sio simu. Labda mawasiliano ya ana kwa ana yalikuwepo. Msikilizaji, tukiifunga hii episode ya sasa hivi, cross examination ya P7 inaonyesha jambo kubwa moja. Ushahidi wa shahidi unategemea maneno mengi ya mahakamani, lakini kwenye maelezo ya polisi karibu yote hayapo. Na Tundu Lissu hapa anafanya kazi ya injinia wa sheria, anaondoa matofali moja moja mpaka ukuta wa shahidi unaanguka. Hivyo kesi inaendelea, lakini kwa shahidi P7 leo amebaki na neno moja tu, hayapo.